Info Channel. Subscribe now.
Yo yo, mambo vipi Tanzania, mambo vipi East Africa, wherever you are, as normal as usual, this is Gangana Info Channel. Everybody, tunakutana hapa kwa ajili ya kugawa madini yote yanayopatikana pande nne za dunia. Sisi yetu ni moja tu, kukuhabarisha, kukuelimisha, tuna brush brush ubongo wako. My name is Nice Sauti na Nasi, unaweza ukaishi na jina hilo hapo ukipenda nachokifanya. Pia tufuatilie katika ukurasa wetu wa Instagram, Twitter na Facebook, tunatumia jina moja la Gangana Info Channel. Shukrani kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe pale kwenye YouTube, lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, uwanja ni mpana, nafasi ni ya kwako sasa. Nenda pale YouTube, andika Gangana Info Channel, alafu bonyeza kidude chekundu pale kimeandikwa subscribe. Itakuwa sio mbaya pia ukabonyeza alama ya kengele ili uweze kupata habari kila mara tunapoziweka pale. Na leo hii kamera za Gangana Info Channel zimepata mamlaka na wasaa wa kumgumia msanii wa Bongo Hip Hop Tanzania, East Africa na dunia kwa sasa inamtambua, anafahamika kama Salmin Swaggz, ambaye anafanya vyema sana katika muziki huu, anapambania sana kari yake ya muziki kuhakikisha kwamba anaachia madude ya kwenda madude ya kimataifa na nini. Salmin Swaggz, msanii wa hip hop ambaye anafanya vizuri, nilikwambia leo hii tunapiga naye story mob. Masuala yake ya muziki, ametoka wapi, anaelekea wapi na yapi malengo yake ya mbeleni huko. Salmin, kwema?
Poa bro, mambo vipi?
Bana, mambo fresh kabisa huku, ni Mungu anasaidia. Vipi kuhusu harakati zako za kimuziki mzee wangu?
Mambo yanaenda, tunamshukuru Mungu, yeah.
Sasa hivi naona chuma baada ya chuma, chuma baada ya chuma, hatupumziki mzee wangu.
Of course, mawe yako mengi sana studio na ndio maana yamefika stage sasa inabidi yatoke tu kwa sababu mashabiki zangu wamekuwa wakilalamika sana. Mimi siachii ngoma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo saizi na watu wapelekee tu, yani fire, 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 fire. Yeah.
Okay, safi sana mzee wangu. Naona Destiny umeachia na Gosby. Ehe, lakini pia naona nyingine nyingine ulifanya, unapiga sana unyamwezi mzee wangu, uzungu mwingi. Watu wanauliza shabiki yako ambaye yupo Buza, shabiki yako ambaye yupo Mpiji, anaelewa hizi kweli?
Kila mziki unakuja na generation yake. Kwa hiyo mimi niko kwenye generation yangu na unajua huwezi ukafanya mziki ukategemea kwamba kila mtu ataupenda. Kwa hiyo lazima uchague mashabiki wako. Kwa hiyo utakuwa na target audience ya watu ambao wanasikiliza mziki wako. Kwa hiyo mi nadhani na audience kubwa ambayo inasikiliza mziki wangu na wakisikia mziki wangu wanafurahi. Yeah, hicho ndo kitu cha msingi. Na kitu kingine, zamani wakati tunafanya mziki tulikuwa tunawaangalia, unajua mziki wa hip hop haujaanzia Tanzania. Yeah, kwa hiyo watu wale wale ambao tulikuwa tunawaangalia na ndo wanatuinspire na sisi tunafanya vitu kama hivyo. Yeah.
Okay, tukija kidogo hapa tunaona wasanii Maunda Zorro alifariki. Inasemekana kwamba wasanii wamekuwa katika umoja umoja wao wamekuwa hawajitokezi katika baadhi ya shughuli shughuli na nini. Hata hapa tukiona katika yale mazishi pale wasanii wachache sana wa Bongo Hip Hop, wasanii wa Bongo Flava ambao walionekana pale. Unadhani tatizo lilikuwa wapi wewe kama Salmin Swaggz?
Kwanza rest in peace kwa dada yangu Maunda Zorro. Kiukweli mimi nilikuwa shabiki yake mkubwa sana, yeye na familia nzima kwa ujumla, kaka yake Banana, mzee wake, mzee wao. Yeah, haya mambo unajua mambo ya misiba na nini ni vitu vingi vinatokana na personal level ya kujuana na mtu. Na wengi wamejitokeza kama wasanii kwenda msibani, lakini sio kwamba yani wengine labda wamekosa muda, unajua vitu kama hivyo. Sio kwamba basi msiba ukitokea wa msanii basi lazima wote muende. Kama unapata nafasi unaweza ukaenda, lakini watu wengi nimeona wamemuishi pole familia na mashabiki na watu wote. Kwa hiyo waliweza kuhudhuria wamehudhuria. Mimi mwenyewe nilikosa nafasi ya kuhudhuria, lakini so far kama tunaweza kwenda kwenye misiba kama wasanii wengine wameonekana, basi wametuwakilisha. Yeah, lakini sio kwamba kila msiba ukitokea basi lazima wote wasanii wote muende. Lazima mtafute wawakilishi, na wasanii wengine inawezekana hawako karibu na eneo la tukio, unajua, wengine wamesafiri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwezi kutegemea kuwaona, na wanaonekana ndio wao wameenda kutuwakilisha.
Okay, tuje kwenye upande wa kazi zako sasa. Naona kipindi cha nyuma kwa Switcher pale mlikuwa mnaenda sana, mnafanya sana. Switcher baba mwenyewe alikuwa kama mlezi wenu wa ile OMG. Bado mpaka sasa hivi. Okay, sasa kwa sasa hivi naona kama vile umeskip kidogo hivi. Naona unapiga na Paul Maker, unapiga na Bobo sana sana.
Ile hali ya kwamba mlezi wenu naye pia ana studio pale. Ami yupo pale. Kulikoni tumemwachia au vipi mzee wangu?
Actually ngoma ya Destiny imerekodiwa Switch. Kwa hiyo mimi si unajua katika mziki kuna work around nyingi sana zinaendelea. Kwenye production, unajua Switch ni production house. Umeona na pale mimi naweza nikaenda na Ami nikafanya naye kazi, naweza nikaenda na Paul Maker nikafanya naye kazi, S2 Kizi, mtu yoyote. Umeona? Kwa hiyo ni production house na mambo ya kutoonekana labda studio au nikiposti nikiwa studio, nadhani ni mambo ambayo inabidi waniachie mimi watu, kwa sababu mimi najitahidi sana kufanya mziki mzuri na kuhakikisha kwamba unawafikia mashabiki wangu ambao wanaupenda. Yeah, kwa hiyo watu wanaosema kwamba labda Switch siendi sana au nini, Switch mimi ni nyumbani kwetu, imetulea, kwa hiyo naweza nikaenda muda wowote. Yeah.
Salmin Swags piga hip hop safi sana nini? Unajitahidi sana Salmin. Sasa tukija kwa dada yetu Rosa Ree, aliachia ngoma yake Blueprint. Umeona? Akasema kwamba yeye ndo rapa bora Afrika, so wa kike, rapa bora Afrika. Na wewe pia upo kwenye mkumbo wa wasanii wanaoimba hip hop. Wewe unazungumziaje hiyo kauli ya kweli hayo?
Unajua mziki wa hip hop ni mziki wa majigambo. Kwa hiyo unaweza kusema chochote kile unachojisikia. Lakini numbers, angalia numbers, kwa sababu mashabiki wa mziki wanasikiliza mziki online, unajua. Yeah, kwa hiyo angalia numbers. Numbers ndo zinasema kwamba wewe ni msanii mkubwa au msanii mdogo au unafanyaje. Kwa hiyo wote, hata Michael Jackson marehemu wa King of Pop hakuwa anajiita King of Pop, ni watu walikuwa wanamuita King of Pop, lakini hata siku moja hujawahi kumsikia Michael anajiita yeye King of Pop. Kwa hiyo it's just that, yani acha watu waongee, usiseme wewe, kwa sababu ukisema wewe yani inaonekana hiyo ndio target yako ya kitu ambacho unakitaka kinoma noma, na watu wakigundua hiyo wanajua kama hii ndio weakness yako, kwa hiyo wanaweza wakaitumia ile against you.
Kwa sababu tunaona pia kuna ukaribu fulani hivi na Rose, Rick Ross. Jicho la Rick Ross lishamuona. Ndo yani lishamuona kwa sababu kama kusema kwamba sio kwamba anajisemea yeye, kwamba kuna kitu kishaanza kuonekana hivi ndio maana anapata nguvu hiyo.
Kama msanii lazima ajipromote, lazima aseme. Kwa hiyo mi namsupport kwa kiasi kikubwa sana. Rosa Ree ni mtu ambaye kiukweli mimi ashawahi kunisaidia, yeah, kwenye career yangu. Kwa hiyo siwezi kusema kitu chochote kibaya au kusema kwamba the way anavyofanya anakosea. No, hakosei, yuko sawa, kwa sababu muziki wa hip hop ni muziki wa kujigamba. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa unaweza ukaona na mimi nimesema mimi ndo best rapper. Umeona? Sasa sijui watu watasemaje, maana unajua ukisema vitu ambavyo kidogo vinafanana na ukweli inaweza ikaleta mtafaruku, watu wakanuna, watu wakafanyaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah.
Memba mwenzako wa kundi la OMG YL Young Lunya Mbuzi mwenyewe alishinda tuzo ile pale mwana hip hop bora Tanzania, naye kaongea ongea sana pale, mimi ndo mwana hip hop wakati anashika tuzo na nini. We kama Salmin uliipokeaje?
Au ukisema watu wote waseme hivyo waongee, nadhani hakutakuwa hakuna.
Tusije kwenye level ya kuongea, tuje kwenye level ya we kama Salmini, hii tuzo umeipokeaje?
Tuzo ya Young Lunya kwanza nimepokea kwa mikono minne, sio miwili, kwa sababu ushindi wa Young Lunya ni ushindi wa OMG, kwa sababu tunajua tumepitia vitu gani mpaka tumefika hapa sasa hivi, niko hapa naongea na wewe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilivyoona Young Lunya amepata tuzo, actually nimefurahi sana, na actually kama before hata hajapata tuzo nilimcheck nikamwambia, bro, leo unapata tuzo. Umeona, na alivyopata nikamwambia I told you. Unaona, kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tunafanya mziki sio kwa sababu ya kupata tuzo au nini, tunafanya mziki kwa ajili ya kuinspire generation inayotufuata, kwa sababu tulivyokuwa wadogo, tulivyokuwa sekondari huko tulikuwa tunasikiliza watu ambao wametutangulia wanafanya vizuri, kina Fid Q, kina Joh Makini na watu wengine. Kwa hiyo ushindi wa Lunya ni ushindi wa hip hop kwa ujumla. Yeah.
Mwambie shabiki yako ambaye anasikia yani kuna maneno maneno ambayo amekuwa akisikia kwa kwamba bana OMG imeshasambaratika, ile OMG haitakaa irudi tena, wanaongea huko. Alafu wakati huo tunaona Lunya kwenye ngoma ngoma zake na nini anasema OMG ipo, OMG inarudi soon. Lakini kuna shabiki ambaye ameshajikatia tamaa kabisa, na wengine wakisikia maneno kwamba OMG haiwezi ikarudi. Bana Conboi naye kashachukua 50 zake, we mwenyewe sasa hivi una 50 zako, sijui Lunya naye ana 50 zake. We kama msemaji, we pia msemaji wa OMG, we kama msemaji hebu wathibitishie hapa sasa kwamba ni mbivu ni mbichi.
OMG ipo.
Hicho ndio ninachoweza kusema, lakini OMG sio kundi tu, OMG ni legacy. Sa OMG ilikuja na mziki wa trap kwa makundi, kwa sababu hakukuwa na kundi lolote ambalo lilikuwa linafanya mziki wa trap. Kulikuwa kuna msanii mmoja mmoja wanafanya, lakini sisi tuliamua kuchukulia ile swala very serious, na hata tulivyopeleka kwenye management yetu ya Switch SMG, Switch Music Group, tukaambiwa huu mziki sasa hivi bado na nini, mna vipaji vikubwa, lakini huu mziki Bongo watawaelewa na nini. Tukasema bwana tutoe hivyo hivyo. Kwa hiyo tukaanza tukatoa Fit, tukaja tukatoa ngoma nyingine, tukaja tukatoa Nikipata Gari, then tukaja tukatoa Uongo na Umbea, ngoma ambazo zilienda na zikafanya vizuri sana, na ndio hapo of course, na ndio maana tuka yani ilifungua mianya mingi sana, tukafanya mashow makubwa, mafestival, unajua vitu kama hivyo, tukaandaa show zetu wenyewe, yani ni vitu vingi sana.
Alipiga chorus moja makini sana pale. Mpaka masuala ya mpunga yakaja ndo mkaanza kukorofishana hapo.
OMG, Masuala ya mpunga, hakukuwa na masuala yote ya mpunga kiukweli kuna hii issue, kwa sababu unajua investment ambayo ilifanyika na SMG, Switch Music Group, ilikuwa ni investment kubwa yeah, kushoot video, time, connections na watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwezi kusema eti wewe unataka hela, unataka hela, hapana, sio hivyo, kwa sababu tulikuwa bado hatujafikia sehemu ambapo tulikuwa tunapaona. But kitu kikubwa ni speed yetu, tulikuwa na speed kubwa sana katika game. Yani ni tofauti na unajua mtu ambaye ana experience kwenye mziki, ukija na idea yako kwamba nataka nifanye hiki, nataka nifanye hiki, anaona kama ah, sawa vinawezekana, lakini kwa speed yetu hapa Tanzania inabidi twende hivi, twende hivi, twende hivi. Kwa hiyo ni wewe sasa, kwa vile ni mgeni, unajiuliza naweza nikafuata ushauri wake au he's too old, labda mi nifanye vitu vyangu kwa sababu mi ndo msanii wa new generation. Kwa hiyo hapo nadhani ndo tukawa tunapishana, kwa sababu sisi tunataka tuachie ngoma, lakini management inaniambia tulieni kwanza, kwa sababu unajua kuna mambo ya investment ya hela na vitu kama hivyo, lakini sisi tukawa tuna force anyway, umeona. Kwa hiyo ndo hivyo, ni vitu ambavyo ni maongezi tu ya ki management nadhani, yeah.
Kwa hiyo shabiki abaki na lipi kwamba OMG inarudi wiki ijayo au mwezi ujao?
OMG ipo, lakini sasa hivi tumesimama kutoa kazi za kundi. Kwa hiyo kama itarudi itarudi mara moja, labda itaachia album moja then basi, kwa sababu sasa hivi kila mtu yuko kwenye mipango yake ambayo ni mikubwa zaidi, umeona, ambayo ukija ukileta tena kwenye kundi itakuwa ina complicate sana mambo, kwa sababu ukiangalia Young Lunya na management yake sasa hivi kubwa, mimi nafanya kazi na watu wa UK, unajua. Kwa hiyo at the end of the day ni no, Conboi yupo na actually anafanya vizuri sana, ni katika wasanii wa rap ambao wanafanya vizuri kiukweli Tanzania katika mziki na katika production, Conboi ni namba moja, kwa sababu anapiga beat mwenyewe, anapiga gitaa, saizi anapiga kinanda, anajua kurecord vocal, ana preset zake, ana studio nyumbani which is very good, na anafanya mziki mzuri, anajitahidi sana. Yani katika watu ambao mimi na support kwa kiasi kikubwa ni Conboi. Yeah.
Okay, mazee, safi sana. Ni muda kidogo tokea uweze kutizi zile kwamba unatoa unaachia albamu yako na nini. Yaani tokea umetizi uliposti kwanza kwenye IG yako ukapiga 15/16, yani ngoma ziwe 15 au 16, something like that. Mpaka sasa hivi ilikuwa mwaka jana hiyo kwenye mwezi kama wa 11 mzee wangu. Mpaka sasa hivi ni mwezi wa 4, which means miezi 5 plus. Hatuoni chochote. Salmini mzee wangu, ile albamu ipo au ndio dana dana?
Album ipo na ukubwa wake ndo unanitisha kiukweli, na ndio maana nashindwa kutoa kwa kurupuka, na kuna vitu vingi sana inabidi nimejifunza kwenye albamu yangu ya kwanza nilivyotoa Days Before Christmas. Kwa hiyo sitaki nivirudie tena vile vitu katika albamu yangu ya pili, na actually kuna kibunda kirefu sana inabidi kiingie. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo tu, yani siwezi kutoa album afu nikaitoa tu kwa sababu mashabiki zangu wanataka. Nitatoa album na nitahakikisha kama promotion yake itakuwa ni noma. Nitashoot video za kutosha. Kwa mfano so far mpaka sasa hivi nimeshashoot video mbili kutoka kwenye album yangu Destiny na Don't Rush. Though Don't Rush bado sijaitoa video yake, but
Okay. Salmini bana, naona wewe ni mtaalamu kidogo mtunu wa mbanga hizi za IT. Salmini. Sasa tunaomba usaidizi hapa as a professional. Tunaona kuna baadhi ya wasanii ambao wameachia ngoma zao na nini. Harmonize alitoa, mtoto wa Harmonize yule Ibraah alitoa. Mfano mzuri ni ngoma ya Harmonize na Ibraah ikaweza kupata bana views milioni 1.2 within 32 seconds. Kiprofessional hii imekaaje?
kuna namna Kwa sababu kuna namna mimi nimeangalia video za wasanii wakubwa wa Ulaya na video za wasanii wakubwa wa Bongo, tofauti yake katika kurelease. Ukirelease ndani ya labda dakika, mimi nimewahi kuangalia video ya mtu amerelease 5 minutes iliyo, yani 5 minutes zilizopita na hazikufikia hizo views, zilifika kwenye views 200,000 na kitu kama hicho. Ni kwa sababu na huyo ni msanii mkubwa ambaye ana followers zaidi ya milioni 30, milioni 40. Umeona? Kwa hiyo kwa Tanzania naona haiwezekani. Yaani kuna namna. Kuna namna ilifanyika.
Yaani kuna namna fulani, kuna namna fulani hivi watu waliswitch wakagusanisha gusanisha nyaya huku na pale, mara pa hii hapa.
Yaani kuna namna. Yaani ukiona kitu chochote ambacho ni unusual, ambacho sio cha kawaida, ujue kuna namna.
Alafu
Yeah, kwa hiyo kuna namna pale.
umetisha sana mzee wangu Salmin Swags, naomba tumalize na hichi hapa. Unadhani ni kitu gani ambacho mashabiki zako wangependelea zaidi kukijua ambacho unahisi labda hapa bana, nice bana hapa nataka mashabiki zangu wajue hichi, afu hujaniuliza.
Bwana, kuhusiana na mziki wangu nadhani umeniuliza kila kitu. Na yani umeniuliza vitu vikubwa vya msingi. Yeah, na ndo kitu ambacho ndo interview nzima ilikuwa all about.
Basi wape neno moja mashabiki zako ambao wanakufuatilia Salmin Swags.
Mashabiki zangu mkae tayari kwa sababu albamu yangu iko njiani na imeshafikia 99.9%. Kwa hiyo anytime from now mtaona tarehe na mtaona vitu ambavyo vitakuwa ni tofauti kidogo na watu ambavyo wamedhamiria au wanadhani kwamba itakuwa. Na ni album ambayo itakuja kubadilisha mziki wa new generation, kwa sababu nimefanya kazi na wasanii wengi pia wa new generation na ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo I hope mtaenjoy sana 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 sana. Yeah.
Yes, bana, ndo kama hivyo mchongo umeisha. Leo hii tulikuwa na Salmin Swags, msanii wa Bongo Hip Hop, memba na msemaji wa kundi la OMG. Amezungumza mambo mengi hapo kuhusiana na mziki wake, kuhusiana na OMG. Kwa wewe shabiki ambaye ulikuwa unategemea OMG imekufa, OMG ipo na itaendelea kuishi kama kawaida. Asante sana kwa kutufuatilia Gangana Info Channel. Ukipenda nachokifanya unaweza ukaniita Amedeus Somi, Nice Sauti na Nasi. Endelea kuwa nasi pamoja kwa moja zaidi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.